Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nawasalimu katika jina la Yesu. Mimi kwa jina langu naitwa Veronica Charles kutoka Masumbwe. Kwa jina langu naitwa Veronica Charles kutoka Masumbwe. Namshukuru Mungu aliyenisababisha nikajifungua salama. Ilikuwa siku ya Ijumaa, nimeanza kuumwa uchungu. Ilikuwa imeanza usiku, nikamtumia SMS mtu wa Mungu, hakujibu. Baada ya asubuhi alinipigia akaniambia, shika tumbo nikuombee. Aliniombea pale pale nikajifungua. Baadaye tena ikaanza kutoka damu nyingi sana, nikasema hapa inaelekea pabaya. Nikampigia tena akaniambia itakata, na ikakata kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ni kila sababu hiyo ya kumshukuru Mungu, namtolea Mungu shukrani.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Maria Mwita. Namshukuru Mungu nimejifungua salama mtoto wa kike.
Maria nani?
Maria Mwita.
Mwita. Karibu sana.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Happiness Stanislaus, natokea Mwime. Nimesimama mahali hapa kwa sababu ya kumshukuru Mungu na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Ushuhuda huu nimeutunza karibia mwezi mzima. Nilikuwa nakuja hapa napanga kabisa nisimame nishuhudie, lakini roho inagoma. Leo nimeona nisimame nitoe ushuhuda huu. Nilikuja mahali hapa, nilikuwa na wakati mgumu sana kimaisha na kiuchumi pia. Nilikuwa na madeni, nilikuwa nadaiwa mpaka pango la nyumba. Nafika wakati hata hujui utakula nini. Lakini nikawa nakuja mahali hapa namwambia Mungu, naomba unisaidie. Biashara zangu zikagoma kiasi kwamba yani nilikuwa siwezi hata nikienda kazini hauna unachoambulia. Unaweza ukafanya biashara labda umeweka hata laki unatoka na 500, hela zote zinafia. Sasa nakuja mahali hapa tunaendelea kusali, lakini kiukweli nilikuwa namkosea Mungu katika maisha yangu. Nilikuwa nasali mahali hapa, lakini nilikuwa natumia pia dawa. Nikienda kwenye biashara zangu lazima nioge dawa, nipake dawa. Lakini siku moja mume wangu akaniuliza, ila wewe utakuwa unaenda kinyume na Mungu. Kwa nini kila siku unaenda kanisani maisha yetu hayabadiliki? Nikamwambia kwa sababu gani? Akaniambia mimi nahisi wewe unakuwa unaoga dawa. Nikamwambia mimi mume wangu hamna. Akasema wewe huna imani, kwa nini unakuwa unamkosea Mungu? Nikasema hapana, mimi siogi dawa. Akaniuliza hizi dawa zote za nani? Nikamwambia hizi dawa ni za mtoto, za mchango.
Ilikuwa linatusumbua sana na pango la nyumba tukawa tumelipa. Mungu akaanza kubariki kwa njia ya tofauti sana. Nikamshukuru Mungu, nikaja nikaomba hapa sala ya toba. Nasema Mungu naomba unisamehe kama kweli nilikuwa nakukosea, naomba unisamehe, sitarudia tena. Basi kuanzia siku hiyo nimempokea Bwana Yesu kwa uaminifu na nimekiri sitatenda dhambi tena wala sitashika dawa. Pia napenda kumshukuru Mungu, Jumapili
Simenti hapa nimemleta simenti.
Haya. Mlete mfuko wa simenti.
Ya tatu mwenga wangu tulikuwa tuombee naye, tuna mjane na watoto wake.
Mwenga wako. Haya.
Asante baba kwa maombi yako unatuombea.
Sawa. Sawa.
Mungu akubariki.
Amina.
Kwa majina naitwa Bruno Staki. Namshukuru Mungu kwa kupanda mbele yenu tena, lakini namshukuru Bwana kwa matendo makuu aliyonitendea. Anazidi kunipigania, anazidi kuniwezesha pia. Ninamshukuru Mungu, lakini pia nashukuru kanisa hili, maana nakuwa na amani sana kwamba sijapotea njia, niko mahali sahihi. Namshukuru Mungu pia, niseme wale ambao wanabeza siku za zoni, hakika siku za zoni zinazo nguvu sana, wao wanahudhuria. Ninasema hivyo kwa sababu juzi imefanyika zoni Mlimani, mimi nimepokea muujiza mkubwa sana. Nilikuwa na hudumu hapa nahudhuria, lakini moyo wangu bado ulikuwa umezingirwa na kamba katika mambo fulani ya kiroho. Ninamshukuru Mungu, siku ile tumepanda kule mlimani, nashukuru sana Bwana alipata kunikumbuka kupitia yale maombi yaliyotendeka kule. Alinipigania, akanifungua na sasa niko huru. Lakini pia nashukuru, imepita kama miezi mitatu, kuna maombi yalifanyika hapa. Nikiwa nyumbani, yale maombi aliyatoa redioni baba, nikawa nayasikiliza, yalikuwa ni maombi ya kuvunja agano la damu. Bwana alinitetea sana, nilipata kufresh vitu vyote ambavyo vilikuwa mwilini mwangu. Nilikuwa huru, nilikuwa sijalitoa mbele kulishuhudia, lakini leo nimeua sana nilishuhudia, maana isije kuwa kati ya wale 10 ambao waliponywa, lakini akarudi mmoja, nami leo nimeona nirudi nimshukuru Bwana wangu. Namshukuru kwa yote, namshukuru zaidi. Anazidi kuona mbele yangu, maana yeye ni mweza wa yote, anaona mbele ya kote zangu. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu wangu.
Amina.
Yesu asifiwe sana. Majina yangu naitwa Daniel Masunga, niko Kwenda Moyo karibu na shule ya msingi. Na mambo matatu ambayo ningependa nimshukuru Mungu. Nilikuwa nasumbuliwa sana na roho ya kukopa, na mara nyingi mimi na mke wangu ilikuwa ni vurugu kwa kweli, maana mimi nataka nikope, mke wangu hataki. Kwa hiyo nimekaa na hiyo hali kama miaka 4 hivi, namaliza nakopa, na kampuni wao walikuwa hawanijui, maana kuna mtu ambaye alikuwa ananikopea Frank, mama mmoja alikuwa ameniamini na mimi sijawahi kumsumbua. Kwa hiyo akinipa narudisha kwa wakati bila shida, nikihitaji tena ananipa. Sasa mke wangu akawa hataki kwa sababu sipati muda wa kuja kanisani, na ndio maana wakati napita hapa mchungaji ameniuliza ulikuwa wapi? Nilikuwepo tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ukuwepo kanisani.
Nimshukuru mke wangu kwa maombi yake, kwa sababu tayari ile roho haipo tena.
Ya kukopa kopa.
Nimshukuru sana mke wangu, Mungu akubariki sana. Jambo lingine la pili, nimshukuru Mungu kwa ajili ya mke wangu. Wakati namuoa alikuwa na tatizo, kuna ugonjwa ambao wa kuota nyama kwenye haja kubwa. Sasa hiyo shida alikuwa nayo, na nimemkuta anasema kuna nzi pia waliwahi kuingia, kwa hiyo walikuwa wakirukaruka kwenye kifua. Sasa nimemuoa 2006, Kahama nikaja 2007, kuingia kwenye makanisa 2008 ndio tukawa tumeokoka. Kwa tunasali kuna kanisa moja sitahitaji. Sasa kuanza kusali kanisa hili ni 2016. Kwa hiyo tangu tuanze kusali tatizo hilo lilikuwa limeisha, akawa amepona kabisa. Kwa hiyo hata kama wewe pengine una shida hiyo, amini inawezekana unapona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nimshukuru Mungu pia. Jambo lingine, nimepata nyumba nikiwa kwenye kanisa hili ambayo familia yangu inaishi vizuri. Lakini pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya kazi ambayo
Nilipata ugonjwa wa ajabu, nilikuwa na fungus ambayo ile fungus nilitumia dawa nyingi sana. Nilienda Muhimbili wakanipa dawa, lakini zile dawa nilikuwa natumia, lakini mwisho wa siku hazikunisaidia. Kwa hiyo nilitumia dawa nyingi sana, lakini juzi baada ya kuwa nimeamka saa 9 nilimsikiliza mtu wa Mungu, alikuwa anafundisha somo fulani hivi. Lakini katika kufundisha somo hilo fulani alibase sana katika kuelezea nguvu ya neno la Mungu. Mimi nikawa nimezingatia. Baada ya kuzingatia akawa ameomba akasema uamini. Mimi nikawa nimeamini ndani ya moyo. Toka siku hiyo hata ukiangalia katika mkono wangu kulikuwa kuna vipele ambao vilikuwa vinachunga maji, vilikuwa vinahama. Lakini tangu siku hiyo baada ya kuwa ameomba ile maombi, vile vipele vilikauka automatically. Kwa hiyo sasa hivi nimepona ile fungus ambayo ilikuwa inanisumbua, mimi ni mzima. Kitu cha pili ambacho namshukuru Mungu na namshukuru zaidi Mungu, nilikuwa na ile roho ya kupenda wanawake, lakini ile roho imekufa automatically. Kwa namshukuru Mungu kwa kila namna.
Kwa hiyo sasa hivi huwapendi.
Ila kitu ambacho hapana, siwapendi. Kitu ambacho na washawishi vijana wenzangu, msitembee mkiwa mmebeba watu. Tembeeni mkiwa mmembeba Yesu, kwa sababu bila Yesu hamwezi mkashinda dhambi. Na si vijana tu, mtu yoyote aliyemo kanisani bila Yesu hawezi kufanya kitu chochote, kwa sababu hata Yesu aliwaambia wanafunzi 12, nyinyi bila mimi nyinyi hamwezi kufanya jambo lolote. Lakini nilikuwa naomba niwape mfano mmoja hapo niondoke. Huu mfano ni Yesu aliwatolea wanafunzi wake. Alikuwepo baba mmoja, alikuwa na wana wawili. Aliwauliza wale wana wawili, nikiwa na maana watoto. Alimwita mtoto wa kwanza akamuuliza, nataka nikutume kesho, je, uko tayari? Yule mtoto wa kwanza yeye alikubali, akasema ndiyo baba, niko tayari, kesho nitakwenda. Lakini mtoto wa pili alipoitwa, yeye alikataa, akasema mimi sitaki. Baba yake akabaki na wake, ni kwa nini mwanangu amenikatalia? Siku ya kesho ilipofika, yule aliyekubali hakwenda kule alikotumwa na baba yake. Lakini yule wa pili ambaye alisema baba sitaki, yeye alikwenda, alitii sauti ya baba yake. Huu mfano ukiwa na maana gani? Watu wengi hapa kanisani wanahubiriwa neno la Mungu, wanalisikia, lakini kiukweli huwa hawazingatii, hawatii ile neno la Mungu. Ndio maana unakuta mtu mwingine anaokoka ana zaidi ya miaka 10 yupo kanisani, lakini hakui katika wokovu. Sio maana kwamba kama asomi neno la Mungu, ni vitu vidogo vidogo kutokuzingatia. Na ndicho hichi kitu kilimgharimu Musa, kwa sababu Musa alitembea na Mungu nyakati zote, lakini kuna wakati Musa alipewa sheria na Mungu, aliambiwa Musa, piga mwamba mara moja. Lakini Musa akachukulia mazoea, kwa sababu ni kila siku anazungumza na Mungu, yeye alipiga mwamba mara tatu.
Mazoea hayo.
Mazoea yalileta shida. Kwa kitu alichomfanya Mungu, alimwambia Musa, kwa sababu umeshindwa kutii amri yangu, hautafika Kanaani, utaishia kuiona kwa mbali. Kwa hiyo kitu ambacho nawainspire watakatifu wa leo, msije kanisani kwa mazoea, njooni kwa kumaanisha. Na kama hauna uhakika kama uko mbinguni, usije kanisani. Barikiwe.
Kwa jina naitwa Lucas Simon Mahondo, mwenyeji wa Ngongoro.
Hatujakusikia. Unaitwa
Lucas Simon Mahondo,
Mahoni.
naishi maeneo ya Ngongoro.
Sogeza maiki hiyo.
Ishi maeneo ya Ngongoro.
Usio na wasiwasi. Maiki ya kwako.
Wiki iliyopita ilikuwa ni siku ya Jumanne, nilisafiri kwenda kijijini kwenda kununua mpunga. Nilifika kijijini, nikachukua kununua mpunga ukapeleka kama kawaida. Kwanza baada ya kutoka hapa nikaomba Mungu, Mungu najikabidhi mikononi mwako katika safari hii. Hadi pale Omba aombe. Mwenye akili yake ya kufanya afanye. Konda alikuwa pembeni, mimi nilikuwa katikati. Nilipofika wakati kama huo hapo, gari ikaanza kurudi reverse. Hapo kuna kona kali sana. Mimi nikaanza kuomba kweli, jamani Mungu, mimi nilitoka nyumbani nikakuomba kwamba katika safari hii naziacha mikononi mwako, na hii safari tena kurudi nyumbani nilikuomba, na mizigo yangu niliombea kwamba hii mizigo sio ya kwangu, hadi nifike nyumbani naikaza yenyewe mikononi mwako. Na kweli ajali kama hii hapa na yenyewe nakuomba Baba uviangaze katika safari hii hapa. Kwa huku gari huku inaserereka kurudi nyuma, ndio hatimaye ikafikia gari ikapinduka, mzigo wote ikawa umedondoka, sisi wenyewe tukadondoka, watu wengine wakakandamizwa na mzigo. Mimi ambao nilikuwa katikati, dereva akachomokea juu, mimi nikabaki katikati pale. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, nilipofikia hapo wengine wakaanza kuchomoka, mimi nikashindwa kwamba nitokee wapi, maana sijua kwamba gari imedondokaje, nitaka nitokee chini, mlango wa juu, lakini wenzangu juu. Baada ya kuangalia sasa kwamba mlango amerudishia mlango wa katikati dereva, mimi nikapata upenya, nikafungua mlango nikatoka. Nilipotoka nikawa nimetoka Wa saa